Naomba twende pamoja moja kwa moja katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Maandiko yanasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kuzungumza neno la Mungu. Ninaomba kila mmoja Mungu amsaidie kufungua moyo wake kuwa na kitu ambacho atatoka nacho katika ujumbe huu. Na ujumbe unaitwa wewe ni wa juu, tazama juu. Jina la Yesu libarikiwe. Maneno haya yanazungumzia tofauti iliyopo kati ya watu wawili ambao wanakutana na shida za duniani zinazofanana. Mmoja ambaye anakutana na shida hizo na anatumia nguvu nyingi na muda wake mwingi kutazama shida hizo ambazo ziko chini hapo, na mwingine anakutana na shida hizo hizo, lakini yeye hatazami shida hizo, anatazama juu kwa Mungu. Tofauti ya watu hawa wawili, wana changamoto zinazofanana, wana matatizo yanayofanana, wana mapito yanayofanana, lakini mmoja katika mapito yale na katika changamoto zile na katika shida zile zilizoko duniani katika nchi, muda wake na nguvu yake nyingi na akili yake nyingi inaelekea kwenye mambo hayo yanayomtokea, kwenye shida hizo zinazomtokea, kwenye matatizo hayo yanayomtokea. Haleluya! Na mwingine anatokewa na hayo hayo yanafanana na yule mwenzake, lakini yeye haweki nguvu nyingi kutazama hayo, wala haweki muda wake mwingi kutazama hayo, wala akili yake haisumbuliwi sana na kuliwa sana na hayo mambo yaliyopo. Yeye badala yake, wakati haya yakiendelea, yeye anaangalia mbinguni, anamwangalia Mungu, anaangalia juu. Jina la Yesu libarikiwe. Waraka kwa Wakolosai, Mungu ameandika kupitia Mtume Paulo akizungumza kila mahali yako mambo, chini yako mambo, na juu pia kuna mambo ya juu. Kuna yaliyo katika nchi na kuna yaliyo juu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akasema, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili akasema, yafikirini yaliyo juu. Wa kwanza unasema yatafuteni yaliyo juu. Wa pili unasema yafikirini yaliyo juu. Tumia akili yenu kufikiri yaliyo juu kuliko kufikiri yaliyo katika nchi. Tumieni nguvu zenu kutafuta ya juu kuliko yaliyo chini. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema Kristo yuko juu, Kristo hayuko chini. Kama yuko juu, msaada wa Kristo kwako unatoka juu. Baraka ya Kristo kwako inatoka juu. Kibali cha Kristo kwako kinatoka juu. Fedha za Kristo kukuijia wewe zinatoka juu. Upendeleo wa Kristo kuja kwako unatoka juu. Ushindi wa Kristo kuja kwako unatoka juu. Usitarajie ushindi kutoka chini. Chini hakuna ushindi. Chini hakuna baraka. Chini hakuna mafanikio. Chini hakuna mema. Chini hakuna upendeleo. Chini hakuna afya. Chini hakuna uponyaji. Kuna watu wananielewa jamani? Kuna watu wananielewa jamani? Huku chini havipo, viko juu. Haleluya! Na anasema tafuta yaliyo juu, ndiko Kristo aliko. Akatoa, nikaamua nitumie mfano Ili kulifanya jambo hili ambalo Mungu analizungumza kwa habari za Kristo na sisi waumini, kwamba sisi waumini lazima tujitambue kwamba si wa chini, ni wa juu. Tunateswa na kasumba ya chini, kutazama chini, kudhani atakayetutetea yuko hapa chini, kudhani mahali tutafanikiwa ni hapa chini. Kudhani hivyo kunatufanya tunateseka mno na tunashindwa mno na tunaanguka mno, kwa sababu tunadhani chochote tunachotaka chaweza kutokea chini. Hakitokei chini na hakipo. Kuna vilivyo juu peke yake. Chini matatizo sawa, kama ndio unatafuta. Haleluya. Chini magombano kama ndio unatafuta, yapo ya kutosha. Chini laana kama ndizo unatafuta, zipo za kutosha. Chini kuchanganyikiwa kama ndicho unachokitafuta, vipo vya kutosha. Haleluya. Chini kupoteza kama ndiyo unatafuta, utapoteza sana, maana kupoteza kuko kwa kutosha hapa chini. Haleluya. Kuchukiwa pengine na kudharauliwa na kuangushwa vipo vya kutosha hapa chini. Kama ndivyo unatafuta, vinapatikana, maana kuna yaliyo chini na kuna yaliyo juu. Haleluya. Chini kuna kuanguka, juu kuna kuinuka. Haleluya. Chini kuna kulaniwa, juu kuna kubarikiwa. Chini kuna kushindwa, juu kuna kushinda. Chini kuna mauti, juu kuna uzima. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema tafuteni yaliyo juu, wala sio yaliyo chini katika nchi. Kwa lugha nyingine nasema you belong to the above. Ninyi ni watu wa juu. Hebu jisikie wa juu. Hata kama leo umelala njaa, niko na kuhubiri leo kwamba wewe ni wa juu, chakula chako kitakuja na utakula kwa jina la Yesu. Hata kama jana ulionewa, kesho utatetewa kwa sababu wewe ni wa juu, juu patakutetea. Hata kama umedhulumiwa, juu pataleta haki yako kwa sababu haki yako iko juu. Huku chini kuna dhuluma na juu kuna haki. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo utapata tu. Niko kukuhubiri kukuondolea mtazamo chini, kukuondolea hali ya kutazama chini, hali ya kufikiri msaada uko chini. Iache kwa jina la Yesu. Majibu yako ya matatizo yako ya kiafya, ya kifamilia, ya kielimu, ya kihuduma, ya kiukoo na mengine yote, niko kukuambia ya kwamba majibu yako juu, yatafute huko juu, yanakuja kwa jina la Yesu. Yanakuja kwa jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema ni kwa sababu huko ndiko Kristo aliko. Kristo hayuko chini. Kristo hayuko chini. Kristo yuko juu. Niko hapa kukwambia kuna mahali unastahili kuwa kwa jina la Yesu. Hata dunia ikikwambia wewe ni waovyo, ukijitazama vizuri unajiona mimi siko miongoni mwa watu waovyo, kwa sababu watu wa juu hakuna hata mmoja wao ni waovyo. Jina la Yesu libarikiwe. Dunia ikikwambia wewe ni aina ya mtu wa kushindwa, unageuka, unajitazama, unajisemea, mbona nikijitazama sifanani na wanaoshindwa? Naanzia wapi kushindwa wakati sifanani wanaoshindwa? Hii hali ya kushindwa naipata wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Ni lini wewe ulijiunga kwenye shirika la wachovu? Ulijiunga lini kwenye shirika la wakata tamaa? Hata kama hujara jana, wewe sio maskini, wala usijiite maskini, usijitazame kimaskini. Wewe Kristo hajakuunga kwenye grupu la maskini, haumo. Wale waunga magrupu wa WhatsApp, hakuna grupu la WhatsApp la maskini ambalo Yesu anaunga watu wake. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu anaunga watu wake kwenye kundi la matajiri ambao utajiri wao unatoka mbinguni, urithi wao umo katika Kristo Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wanaanza kujisikia walianza kupotea, wameanza kuyaacha makao yaliyowahusu, halafu wamekwenda kwenye makao yasiyowahusu. Biblia inasema hata malaika wasiolinda enzi yao wakaacha makao yaliyowahusu, Mungu aliwaweka kwenye vifungo vya giza. Tangaza, mimi ni wa juu. Unajua Mungu alipoumba vitu vilikuwemo moyoni mwake. Alikuwa anaona jua lake limo ndani mwake, mwezi wake umo ndani mwake, mimea imo ndani mwake, wanyama umo ndani mwake. Sasa watatokeza lini? Akaamua kuwatangaza uwepo mwezi, uwepo wanyama, uwepo jua. Alipotangaza vikafyatuka, vikatokea, vikatokea, vikatokea. Hebu tangaza kilichomo ndani yako kwa jina la Yesu. Tangaza hali yako kwa jina la Yesu. Tangaza haki zako kwa jina la Yesu. Tangaza cheo chako katika jina la Yesu. Tangaza nafasi yako katika Bwana katika jina la Yesu. Hawataki kukutangazia, tangaza mwenyewe. Shetani anakushika mdomo, usiseme, fungua mdomo, payuka, sema mimi ni wa juu kwa jina la Yesu. Na wewe ukainuliwe kutokea leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa nini usipokee ujumbe huu kwa jina la Yesu? Kwa nini usipokee unabii huu kwa jina la Yesu? Matatizo yakakimbie na wewe ukainuliwe kwa jina la Yesu. Shida zikakimbie na wewe ukainuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo yakaondoke, ukainuliwe kwa jina la Yesu. Na kusihi kwa jina la Bwana, acha kushughulika na vitu vya chini. Najua vipo vingi, lakini viite vinyoka. Vinyoka vya moto. Najua vipo vingi na vilikuwa vimekuzunguka, lakini asubuhi ya leo vitazame kama vinyoka vya moto, lakini juu yako kuna nyoka wa shaba. Tazama nyoka wa shaba, acha kuangalia vinyoka vya moto, tazama nyoka wa shaba. Nguvu ya vinyoka vya moto nafia hapo. Ukitazama juu, matatizo ya wanaokuchukia yanafia hapo. Wanaotaka kuua biashara yako yanafia hapo. Wanaotaka kuua afya yako wanafia hapo. Wanaotaka kuua uchumi wako yanafia hapo. Wanaotaka kuvunja ndoa yako matatizo yao yanafia hapo. Wanaokuonea huku na huku, shida zao na mbinu zao zinafia hapo. Ukitazama juu, vyote vinafia hapo. Ndiyo njia rahisi ya kuviua, na ukiamua vinakufa vyote leo kwa jina la Yesu.
Vile vile kama unahitaji ushauri, unaweza kuniona. Napatikana kila siku za Jumanne mpaka Ijumaa. Napatikana hapa hapa kanisani Gilgal kuanzia saa 4 za asubuhi mpaka jioni. Unaweza kuniona muda wote, saa yote, kwa ajili ya ushauri na kwa ajili ya maombezi pia. Lakini pia kama uko mbali, bado ninaweza kuomba na wewe moja kwa moja ukinipigia simu kwa namba ambazo baadaye zitatolewa. Lakini pia unaweza kunifuata inbox tukaendelea kuwasiliana na kuendelea kupata huduma kwa umbali uliopo, na Mungu atakuhudumia. Mungu akubariki sana. Amen.